فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naomba kumuuliza shehe kwamba kwenye talaka rejea, kwa mfano zile talaka mbili, talaka rejea zile, kwa mfano mwanamke ametoa talaka rejea na mume wake.
Karibu. Naam.
Sasa mume wake akachelewa kumrejea, katika kumrejea akachelewa, lakini bado anampenda, na kwa mujibu wa mashehe wanavyosema, baadaye kama ule muda wa kumrejea umekwisha, itabidi kama bado anampenda au kama bado wanapendana wafunge ndoa upya.
Naam. Naam.
Sasa mi swali langu ni kwamba wakifunga ndoa upya, kwa mfano ilikuwa ni talaka rejea, hawakurejeana, lakini baadaye wakafunga ndoa upya. Sasa zile talaka zinaanza tena au hiyo talaka rejea ambayo hakumrejea itakuwa bado inaendelea kuhesabika ni talaka moja au inakuwaje? Hapo sielewi, nilikuwa naomba nieleweke.
Naam. Haya, swali zuri sana, msikize shekhe hapo.
Haya, sawa.
Mashallah. Kauli sahihi katika kauli za wanawazuoni wa Kiislamu ni kwamba zile talaka hazifutiki, zinakuwepo madamu wapo katika ndoa.
Naam.
Yaani kwamba wanapokuwa amemuoa upya sawa sawa, ni kama vile ambavyo anapomrejea kwa wakati, akimrejea kwa wakati, hizi zilizotoka kama ni ya kwanza inabaki ipo kwenye hesabu, anakuwa amebakiza mbili mbele.
Naam. Naam.
Alafu itakapokuwa pengine amempa ya pili kisha akamrejea, anakuwa amebaki na fursa moja ya mwisho, kama akitamka talaka basi inakuwa ni moja kwa moja. Sasa huyu amechelewa mpaka muda umeisha, kwa mujibu wa swali la dada yetu, wakaoana upya.
Naam.
Je, wanaanza kuhesabu upya? Ahlul ilmi ala sahihi katika kauli zao ni kwamba zile zilizotuka zipo kwenye hesabu zinaendelea, hazijafutwa, zinabakia, anaendelea pale pale.
Kwa hiyo hazijafutwa. Kwa hiyo anaendelea pale pale.
Kwa hiyo inatakiwa awe na adabu katika maisha yake ya ndoa, kwa sababu ni fursa moja tu ikitokea pap inakuwa tayari amemaliza jambo lake.
Naam.